Yeah.
Wengine nani, wimbo wake tunajua nani, tumeusikiliza na hauna maadili, na kwa vyote tu vile ni kwamba sheria zinachukua mkondo wake. Kwa nini nasema sheria zinachukua mkondo wake? Kwa sababu unapozungumzia suala la maadili ni suala mtambuko ambalo linagusa sheria nyingi, mamlaka nyingi zaidi ya moja, si BASATA tu.
Yeah.
Kwa sababu BASATA inaangalia kazi hiyo ambayo ameitoa, ambayo ni kazi haina maadili, alafu inamwangalia yeye kama yeye kama nani, lakini kuna taratibu zingine na kuna vyombo vingine ambavyo kimsingi baraza ni serikali, na kwa upande mwingine hata wanamkamata ni serikali vile vile. Kwa hiyo kukamatwa inaweza kukamatwa. Sasa mkimhoji kwamba amekamatwa kwa sababu gani, anaweza kutoa jibu zaidi, lakini kimsingi ule wimbo tumeusikiliza. Baraza kusema ule wimbo hauna maadili, ni wimbo ambao ni matusi, ni wimbo ambao unachochea vurugu, ni wimbo ambao haufai kwa jamii.
Mmepanga sasa, mmeamua nini baada ya kugundua kwamba wimbo huo sasa hauna maadili na hauhitajiki kupigwa?
Ni kwamba wimbo ambao hauna maadili, ina maana ataupiga, ina maana hapo hata redio la kwa mfano wakiupiga tayari, unajua naye kama mtu ana ngozi ndio mwizi. Kwa hiyo ni wimbo ambao hauna maadili, na nitamshangaa sana mtu akiupiga wimbo kwenye chombo cha habari, ama ni wimbo ambao kwa sababu najua kuna ethics na kuna taratibu za maadili ya kazi ya utangazaji, lakini nyimbo ambazo kazi ambayo inachochea vurugu, kazi ambayo ina matusi, kazi ambayo inatukana watu hata kama hujamtaja jina moja kwa moja, lakini ni kazi ambayo haifai.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi nikisikia watu nashangaa sana watu, kwa sababu ni ule mmomonyoko tunaozungumzia, mmomonyoko wa maadili, kwamba tumefikia hatua kwamba kazi chafu, lakini na mtu kwa akili yake tena ni mtu mzima mwenye akili timamu anapiga kazi ambayo ye mwenyewe inaweza ikachochea vurugu, ni kazi ambayo ina matusi ambayo hauwezi kuisikiliza hata ukiwa na mama yako au ukiwa na shangazi yako au ukiwa na watoto wako. Sasa unajenga kizazi cha namna gani? Kwa hiyo hizo sheria zipo. Wale wa Tanzania tujue kwamba sheria, hata kuanzia sheria mama, ina maana katiba ya nchi hairuhusu mtu kutukana hadharani, hairuhusu mtu kushabikia vitu vya ambavyo havina maadili ya Kitanzania.
Okay, kwa upande wenu kuna lolote mmeandaa juu yake? Kwa sababu tumekuwa mkiona mkiwamfungia then anakuja kuomba radhi. Kuna lolote mmeliandaa kitaratibu then?
Sasa kuna vitu ambavyo vinaitwa principles of natural justice. Ina maana kuna hii kwamba sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili Nay ambaye anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ndio maana hata usishangae kusikia kwamba anyway, kusikia kwamba amekamatwa, kwa sababu wanasema kwamba mkono wa serikali ni unaenda mahali popote pale. Unaona, baraza kwa kusema kwamba huyu jamaa kwa sababu anavunja sheria 1, 2, 3, 4 zikiwepo za BASATA. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema sasa hivi ni mapema sana kwa sababu kusema namna gani, lazima tuconsult wanasheria wazee kukaa ukaangalia vizuri.
Okay, asante sana mheshimiwa kwa muda.